Sit down. Upon payment of the fine or completion of the prison term, whichever comes first.
Na hali ya simanzi ilitanda katika kijiji cha Kamondo, kaunti ya Kiambu, baada ya mtoto wa miaka 7 kufariki aliposombwa na maji alipokuwa akijaribu kuvuka mto Kamiti ambao uko eneo hilo. Kifo chake kinafikisha idadi ya watu 4 ambao walipoteza maisha wakijaribu kuvuka mto huo. Kwa sasa wakazi wa Kamondo, Gishirishiri na Ikunu hutegemea sana mawe ambayo yamepangwa ndani ya mto kama daraja kuvuka mto huo, na hivyo kuhatarisha maisha ya hasa msimu huu wa mvua.
Mtoto ni wa miaka 7, anasoma shule yenye iko Katito, yenye yani hiyo shule iko nini constituency ya Githongori, na tunaishi Kiambaa. Sasa alikuwa anavuka akirudi nyumbani jioni, ndiye akaanguka akapotea hivyo.
Nezewe hii daraja sababu sisi wenyewe tulienda tukakusanya mawe ndio tuweze kupata mahali pa kuvukia. After kupata hizi mawe bado mto inaendelea kupanuka, so tunahitaji daraja juu hizi mawe hatusaidii. Ukienda kuvuka unateleza, unaanguka, na ndio sasa hapo unaona ni hasara kubwa kwa mtoto, inabidi wanashikana mshipi.
Sasa unaona kama mtu mzima unaweza umia hapo, inakujaje mtoto wa miaka 7? Sasa unaona hiyo ndio sita tuko naye, tusaidiwa hapo, tukisaidiwa hapo tutakuwa tumeona hiyo ametufanyia vizuri sana.
Vile mvua inaendelea tu kuongezeka, mto inaendelea tu kujaa na hatari ndio inaendelea tu kuongezeka. Jibu tu tungejengewa tu daraja na barabara ifunguliwe tu wakora wasikuje kujificha jificha.
Not all sunscreens protect equally. From sun